Balozi za Tanzania nje ya nchi zatakiwa kufanya tathmini ya fursa za kiuchumi ambazo Tanzania inaweza kunufaika nazo kupitia ushirikiano wa kidiplomasia. Mapigano mapya yazuka kati ya waasi wa M23 na wanamgambo hasimu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na katika michezo, mamilioni ya wapenda michezo duniani waendelea kuomboleza kifo cha mfalme wa soka wa karne Edson Arantes do Nascimento maarufu Pele aliyefariki dunia akiwa na miaka 82 nchini Brazil.
Ni matumaini yangu umzima wa afya popote pale ulipo. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Ninayekualika ni mimi Emmanuel Mwakapotela atakaye kusomea habari za kitaifa, habari za kimataifa pamoja na habari za biashara na uchumi. Katika upande wa lugha ya alama ni Omega Julius. Na huu ni mwanzo wa mwanzo tu. Karibu tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameagiza viongozi na watumishi katika balozi waendelee kufanya tathmini ya fursa za kiuchumi ambazo Tanzania inaweza kupata kutokana na ushirikiano wa kidiplomasia kwenye nchi walizopo.
Waziri Mkuu ametoa maelekezo hayo wakati akizungumza na watumishi wa ubalozi wa Tanzania ulioko jijini Pretoria, Afrika ya Kusini, na kusisitiza kuwa ni vyema balozi hizo zikaanzisha majukwaa ya kiuchumi yatakayokutanisha wafanyabiashara na wawekezaji wa nchi hizo katika sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo ardhi, madini, utalii, mawasiliano na biashara.
Tunatambua kwamba tuna idadi kubwa ya wawekezaji kutoka Afrika Kusini kuja Tanzania kuliko Watanzania kuja Afrika Kusini. Sasa nini kifanyike? Ubalozi mtatuongoza. Si vibaya pia mkawa na forum za kibiashara za pamoja, vikao vya pamoja kati ya Afrika Kusini na Tanzania vinavyojumuisha wafanyabiashara kutoka pande zote mbili, wakae pamoja, wabadilishane mawazo na wao pia waamue maeneo ya kuwekeza.
Aidha, Waziri Mkuu amesema ni vyema pia ubalozi huo ukaendelea kuhamasisha watalii kutoka nchini humo kwa kubainisha vivutio vya utalii vilivyoko Tanzania ambavyo nchi hiyo haina, huku akitolea mfano Mlima Kilimanjaro.
Sisi Tanzania, eneo hili la kiuchumi sasa hivi tunahamasisha sana utalii wa ndani. Utalii wa ndani ambao unawaleta watu wengi sana. Na sisi tunatambua kwamba taifa letu sasa linaleta wageni wengi sana.
Awali akitoa taarifa ya kiutendaji ya ubalozi huo, kaimu balozi Peter Shija alisema Tanzania inaweza kunufaika zaidi na fursa za kibiashara zilizopo nchini humo kwa kuuza mazao kama mchele, maharage, korosho na mazao ya matunda. Josephine Maxime, Channel 10.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amefungua daraja la barabara ya Kilwa katika mradi wa mabasi yaendayo haraka kutoka stesheni hadi gerezani hadi Mbagala yenye urefu wa kilomita 20.3.
Akizungumza mara baada ya kutembelea eneo hilo na kufanya ufunguzi, Profesa Mbarawa amesema awamu itakayofuata ni kufungua barabara kama hiyo eneo la bandari Chang'ombe, ikiwa ni mwendelezo wa kupunguza msongamano jijini. Aidha, amesema kwamba baada ya ujenzi wa barabara hiyo kukamilika, itafuata awamu nyingine kwa kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 17 kutoka Mbagala mwisho hadi Vikindu kuanzia mwaka 2023-2024 kutokana na kubaini kwamba eneo hilo lina foleni kubwa.
Tunaenda kuitanua barabara hii mpaka Vikindu. Tunaamini tukifanya hivyo sasa itakuwa hakuna msongamano tena kwenye barabara hii. Mtu atatoka mjini mpaka Vikindu bila matatizo yoyote. Hilo la kwanza. La pili, kama mnavyoona hapo katikati hapo sasa tunajenga. Na waelekeza watu wa TANROADS katika kipindi hichi tutumie nguvu nyingi sana kumalizia kile kipande cha mjini.
Awali, meneja mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya pili mkoa wa Dar es Salaam, Mhandisi Barakaeli Mmari amesema barabara hiyo imekamilika kwa asilimia 82 na kwamba ikikamilika itakuwa na vituo 27. Amebainisha kuwa mradi huo wa Dar es Salaam una madaraja ya juu manne ambayo ni Bandari, Kilwa, Chang'ombe na Kawawa, na kwamba ufunguzi wa barabara hiyo itamruhusu mkandarasi Kuendelea na ujenzi wa barabara ya chini kwa kuweka zege.
Huu ni mpango ambao utamwezesha mkandarasi sasa kukamilisha ujenzi kwenye maungio pale katikati. Pale kunajengwa kwa zege ambapo kuna zege linahitaji siku 28 kabla ya kuruhusu magari. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anahitaji njia ambazo zitapitisha magari wakati anaendelea kufanya ujenzi mahali pale.
Tunaamini ufunguzi wa barabara hii unaenda kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuturahisishia usafiri.
Na sisi kwetu hii ni fahari kubwa kwa sababu eneo hili la Temeke na Mbagala kwa ujumla ina abiria wengi ambao walikuwa wanapata changamoto sana, hasa wananchi wanapokuwa wanaenda kazini, lakini na wale ambao wanaenda kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji kama biashara katikati ya jiji kama Kariakoo.
Saidi Makala, Channel 10.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni amepongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika katika ujenzi wa jengo la abiria la tatu Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume.
Waziri Masauni ameyasema hayo mara baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika uwanja huo wa ndege akiwa ameambatana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Hamza Hassan Juma, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara yake, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji Dr. Anna Makakala, ambaye idara yake imeonyesha utendaji makini kwenye uwanja huo.
Idara yetu ya uhamiaji ambayo ni moja katika taasisi muhimu sana kwenye viwanja vya ndege, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kudhibiti wageni na wenyeji ambao wanaingia katika nchi yetu. Wanapaswa waende sambamba na mazingira ya kiwanja kilivyo.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Hamza Hassan Juma amesema licha ya changamoto zilizoonekana, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar itafanyia ufumbuzi wa haraka ili kuhakikisha ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya uwanja huo.
Kitu kikubwa ambacho mimi ninafurahi kuona kwamba Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na wenzetu idara ya uhamiaji wanafanya kazi kwa mashirikiano. Kwa hiyo kila mmoja anapokaa akiona hapa kuna changamoto, akimwambia mwenzake, changamoto zile zinakwenda kurekebishwa.
Kikubwa mimi naweza tu kuwaahidi Watanzania kwamba uhamiaji tutaendelea kutoa huduma nzuri na tutaendelea kufanya maboresho kila siku kuhakikisha huduma za uhamiaji kwa wageni na Watanzania zinakuwa kwa kiwango cha kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo kama unavyoona namba ya maafisa imeongezeka.
Fatma Hassan, Channel 10.
Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha kimefanya ukaguzi na upimaji wa kushtukiza dhidi ya madereva katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi jijini Arusha kwa lengo la kuwabaini madereva wanaoendesha mabasi ya abiria huku wakiwa na kilevi kichwani.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, mrakibu wa polisi Solomon Mwangamilo ameongoza zoezi hilo mapema asubuhi na kuonya kuchukua hatua kali dhidi ya dereva yeyote anayekesha kwenye ulevi na baadaye kuendesha vyombo vya usafiri, hali inayohatarisha usalama wa abiria.
Sije tukakamata mtu anaendesha chombo cha moto amekunywa pombe katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya mwaka mpya. Tutakayemkamata na jinsi ambavyo tutamshughulikia, atakuja kusimulia yeye tumemshughulikia vipi, kwa sababu tutafunga leseni yake haraka sana, tutamsweka ndani, na hii sikukuu atakuja kula siku ya mwaka mpya akiwa tumemshikilia.
ACP Mwangamilo pia amewaonya abiria wanaoshabikia mwendo kasi na kuchochea madereva kuendesha kwa spidi, huku dereva George Emmanuel akilishukuru jeshi la polisi kwa kutoa elimu na kuwakumbusha madereva mambo muhimu ya kuzingatia barabarani.
Kuna watu tu wana asili ya kushabikia mwendo kwa sababu hawajui athari ya mwendo kasi ni nini, au sio? Wanashabikia mwendo, lakini dereva sio na busara, naye anawasikiliza. Dereva sio na busara, anawasikiliza. We kazi yako ni dereva, kazi yako ni taaluma. Nani akuingilia kwenye taaluma yako? Hata mimi Solomon nikija nikiingia kwenye basi nikakwambia bwana ongeza mwendo, alafu unaona sehemu yenyewe ni mbovu, ukiongeza mwendo utakuwa mtu wa ajabu sana. Ile ni taaluma, wewe ndio mtaaluma, unajua wapi niende mwendo fulani, Wapi niende mwendo mdogo.
Mimi nijaribu kutoa wito tu kwa madereva wenzetu kwamba tujaribu kushirikiana sana kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Population ya magari ni mengi barabarani na kuna tabia tofauti ya magari madereva ambao wengine wanakuta wamelewa na wengine hawana tahadhari na wengine wa barabarani. Kwa hiyo tumshukuru afande kwa kile alichosema. Nafikiri sisi jukumu letu ni kuzingatia alama na michoro kama tunavyoelekezwa barabarani, hasa kipindi cha sikukuu.
Shabani Mpute, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amemtaka mmiliki wa klabu ya wavuvi Camp iliyopo katika eneo la Coco Beach kuomba radhi hadharani kutokana na kubainika kurushwa klipu za watu waliokuwa nusu utupu wakionekana kufanya vitendo vinavyokwenda kinyume na maadili na utamaduni wa Kitanzania ambayo imebainika imerekodiwa katika eneo hilo la klabu hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla akiwa na viongozi wengine waandamizi wa mkoa na wilaya ya Kinondoni walifika kwenye mgahawa huo. Amesema vitendo vilivyoonekana katika klipu ya video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ni kinyume na utamaduni wa Mtanzania na Mwafrika, na kuonya kuwa endapo vitendo hivyo vitajirudia hata sita kuchukua hatua kali, ikiwemo kufunga mgahawa huo, ambapo mmiliki wa klabu hiyo akakiri na kuomba radhi.
Kuna mambo ya kufanya na mambo ya kuto kufanya kwa maadili ya sisi wa Tanzania. Tukio lile lilivyotokea likazunguka, nilijiuliza mara mbili mbili, ni hapa Tanzania? Nikaangalia vizuri nikakuta logo ipo kabisa, Wavuvi Camp.
Nasikitika sana sana sana, na tumetambua kosa. Tunahakikisha kwamba hatuwezi kurudia tena, na tunakuomba radhi wewe, ofisini yako, waongozi wote, waongozi wetu wote na jamii kwa ujumla. Kwenye biashara yetu wakati mwingine unatafuta ubunifu na wakati mwingine unaipatia, wakati mwingine unakosea.
Tembea wewe na sisi tumeona muda huu ni saa 3 saa 4 asubuhi, na leo ni siku ya kazi, sababu taifa letu ni la wakulima na wafanyakazi. Kuna watu wanakula bata mpaka muda huu. Nikutake mkurugenzi kupitia afisa biashara, mfanye ukaguzi. Mkikuta kuna watu wanauza pombe muda huu wa kazi, chukueni hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kusimamisha leseni zao mara moja.
Aidha, Bwana Makalla akiwa na mkuu wa wilaya hiyo Bwana Gondo ameagiza baadhi ya majengo katika eneo hilo la Coco Beach yaliyojengwa kwa mawe na zege yavunjwe kwa kuwa wamiliki wake wamekwenda kinyume na mkataba unaowataka kujenga majengo ya muda na sio ya kudumu.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya, meya, wewe ndio unayetoa vibali na mkurugenzi, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lile staki yule amekiuka, simamieni, simamisha, bomoeni.
Tumetoa maelekezo hayo, tutasimamia wiki hii kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamejenga kinyume na utaratibu wa ile asilimia iliyobaki, kwanza ni kubomoa kabisa ili kuhakikisha kwamba wanafuata utaratibu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakati saa chache zimesalia kuhitimisha siku 360 za mwaka 2022 na kuanza mwaka mpya wa 2023, jeshi la polisi mkoani Njombe limesema limejipanga vyema kufanya doria kila mitaa mkoani humo wakati wa mkesha wa kukaribisha mwaka mpya ili kuimarisha doria, huku likiwaonya madereva wa vyombo vya moto watakaovunja sheria za usalama barabarani ikiwemo kupakia abiria kinyume na sheria ni marufuku na marufuku iliyokatazwa watachukuliwa hatua kali.
Akitoa taarifa juu ya namna jeshi la polisi mkoani Njombe linavyokwenda kuimarisha ulinzi na usalama kwa raia na mali zao ili waweze kuuaga mwaka 2022 na kuukaribisha mwaka mpya 2023 kwa amani na furaha pasipokuwa na matukio ya uvunjifu wa amani, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Njombe Hamisi Issa amesema.
Tumejitahidi kuhakikisha barabarani patakuwa salama, makanisani patakuwa salama na maeneo ya mitaani patakuwa salama. Na doria hizi zitakuwa zinajumuisha miguu, watembea kwa miguu ambao ni askari, pia kutakuwa na watu watakaotumia magari na pikipiki katika kuhakikisha maeneo yote yanafikika na maeneo yote yatakuwa salama. Na tunawahakikishia waumini wote na wale wote watakaoenda makanisani ama majumba ya ibada Patakuwa salama na askari wenu watakuwepo maeneo ya viunga vya nyumba za ibada.
Aidha, Kamanda Issa amewasihi madereva wanaoendesha bodaboda na magari madogo kwa kubadilisha mifumo ya sauti na kutoa milio kama ya bunduki ikipigwa.
Pia na wasi wengine wana tabia ya kubadili mifumo ya magari yao, mifumo ya pikipiki yao, alafu baadaye zile pikipiki zina backfire ama zinatoa mlio kama bunduki imepigwa. Ndugu yangu, siku hiyo hilo gari lako ama hiyo pikipiki yako iweke nyumbani, usije ukajikuta sherehe yako na mwaka mpya umefungukia sehemu nyingine ambayo haitastahili.
Kutoka hapa katika kituo cha polisi mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick.
Jukwaa la wanawake wenye ulemavu mkoani Iringa limelalamikia hali ya kutokuwa na wataalamu wa lugha za alama kwenye maeneo muhimu ya huduma za jamii, jambo ambalo limekuwa kikwazo cha mawasiliano chanya kwa watu wenye ulemavu wa kusikia.
Akizungumza wakati wa kikao cha kupitia taarifa ya shughuli mbalimbali zilizofanywa na wanawake na wasichana wenye ulemavu mkoani Iringa, mwenyekiti wa jukwaa hilo Rukia Makweta amesema yapo maeneo ya huduma za jamii kama vile katika jeshi la polisi na kwenye mahospitali bado hayana wataalamu wa lugha za alama, jambo ambalo ni kikwazo cha kimawasiliano kwa watu wasiosikia.
Okay, ni kweli changamoto ya lugha ya alama imekuwa ni changamoto kubwa sana kiasi kwamba unajikuta kiziwi akienda hospitali kutibiwa anaweza akatibiwa kitu ambacho haumwi kwa sababu ya utofauti wa maelewano ya lugha. Anaweza akaandikiwa dawa akanywa dawa ambazo haziwezi kutibu kile anachoumwa kwa sababu ya kutokuelewana kwa lugha.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya manispaa ya Iringa Mwantumu Dos amesema kwa sasa majengo yote yanayojengwa katika maeneo mbalimbali mkoani humo na katika halmashauri hiyo yanazingatia zaidi miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuandaa wataalamu wa lugha za alama.
Kwa hiyo miundombinu yetu yote ambayo itakuwa inakuja, nafikiri tutahakikisha iwe rafiki kwa watu wenye ulemavu. Tutaangalia jinsi gani tunaweza kuondoa hizi changamoto.
Hata na sisi kwenye jeshi la polisi bado hiyo changamoto tunayo, lakini kwa mfano kama mimi mwenyewe binafsi kuweza kuongea naye yule mtu, hii lugha ya alama nina ufahamu nayo. Kwa hiyo anapokuja pale kwetu dawati, sisi kwetu sio changamoto sana, tunawaelewa kwa sababu mimi kama mimi ninaweza.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatma Mwassa amewataka waandishi wa habari mkoani humo kufuata miko ya taaluma za uandishi katika kutoa elimu kwa jamii ili kuisaidia serikali katika kupunguza migogoro ya ardhi inayosababishwa na elimu duni kati ya jamii za wafugaji na wakulima pamoja na matukio ya kiukatili yanayoendelea kutikisa kwa kasi hapa nchini.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa katika mkutano wa wanachama wa waandishi wa habari mkoani Morogoro, ambapo wamepongeza jitihada kubwa zinazofanywa na waandishi wa habari wa kutoka vyombo mbalimbali ikiwemo Channel 10 katika namna ya kuibua changamoto hizo, ambapo amewataka wanahabari kujijengea zaidi katika habari za kiuchunguzi zitakazoweza kuibua changamoto, huku akiwaonya baadhi ya waandishi wanaoandika habari kwa maslahi binafsi na kuchochea migogoro katika jamii.
Tungetamani sana sasa kuona tunajipanga kimkakati kuaddress changamoto kubwa, ukiacha zile za huduma za jamii, changamoto nje ya zile za huduma za jamii zifuatazo. Kwanza, kuona ni kwa namna gani tunashirikiana kwa pamoja kupunguza au kumaliza kabisa tatizo la mauaji yanayotokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Lakini tuna changamoto kubwa na nyingi sana za ardhi katika mkoa wetu wa Morogoro.
Morogoro Press Club katika kipindi cha mwaka 2017-2018 tuliweza kutekeleza mradi wa kuhamasisha utatuzi wa migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji kwa njia ya amani badala ya kuishi kwa visasi na uhasama. Mradi huu ulitekelezwa katika wilaya ya Morogoro, Mvomero, Kilosa na Kilombero.
Aidha, Fatuma Mwassa amewataka waandishi wa habari wa kike na wa kiume kukemea vikali matukio ya kikatili, hususani kesi za ubakaji, ukatili wa kimauaji yanayotokana na ukosefu wa elimu katika jamii mbalimbali.
Tuna matatizo, tuna kesi za ubakaji zaidi ya 5,000 kwa mwaka. Hizi ni kesi nyingi sana.
Ina maana hili tatizo ni kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo ni lazima tuweke mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba tuna address hilo tatizo.
Hiyo watuhumiwa hawa watano tayari wako mbaroni, tunaendelea na mahojiano nao na upelelezi wetu ukikamilika, tutawafikisha mahakamani kwa kosa hilo la kubaka, kushambulia, lakini vile vile kuharibu mali.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Ikiwa imebaki siku moja kusherehekea mwaka mpya wa 2023, baadhi ya wadau wa maendeleo mkoani Manyara wametoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya wodi ya kina mama na watoto na kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara.
Msaada huu unakuja ikiwa ni njia mojawapo ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha huduma za afya kwa wananchi, ambao utapunguza baadhi ya changamoto zinazowakabili kina mama, watoto, watu wenye uhitaji wanapofikishwa hospitalini pamoja na watoto yatima. Akimwakilisha mkurugenzi mmoja wa watumishi Goodluck Silayo amesema msaada huo ni utaratibu wa kampuni ya Mati Super Brands Limited kurudisha sehemu ya faida kwa jamii.
Na siku ya leo tumeitembelea hospitali yetu ya mkoa wa Manyara ambapo kuna vitu tumeweza kuvileta hapa hospitalini. Tunajua ya kwamba mahitaji ni mengi, lakini katika mahitaji hayo sisi kama Mati Super Brands kuna sehemu chache chache tumesema tuziguse kwa ajili ya kusapoti uhitaji huo.
Katika kutimiza miaka 5 ya kampuni yetu, sisi kama wafanyakazi wa Mati Super Brand tumejitolea kuchangia damu kwa ajili ya wenye mahitaji ya damu.
Muuguzi msaidizi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara Josephine Mosha ameishukuru kampuni ya Mati Super Brands Limited kwa msaada huo ambao amesema utasaidia kuboresha huduma zitolewazo hospitalini hapo.
Kwa hiyo tunawashukuru mno kwa sababu tutaweza kukiandaa na tutawasaidia wamama, watakuwa katika hali nzuri na hawatakaa hospitali muda mrefu, wataruhusiwa mapema kutokana na usafi ambao tutakwenda kuwapa. Tunawatakia kila laheri katika kampuni yenu, muendelee na Mungu aendelee kuwabariki.
Kampuni hiyo pia imetoa msaada kwa vituo vya watoto yatima ambapo baadhi ya vitu vilivyotolewa ni jiko kubwa la umeme na gesi, vitambaa vya sare vya wajawazito, maziwa ya kopo kwa watoto wachanga, sabuni na vitu vingine, na hii ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 5 tangu kuanzishwa kwa kampuni hiyo. Jamila Omar, Channel 10, Babati, Manyara.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha katika upande wa habari za kitaifa, na sasa tupate tangazo kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni ambapo anasema anapenda kuwatangazia wafanyabiashara ambao hawajalipa tozo zao kuwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 12 ofisi za manispaa na vituo vitakuwa wazi kwa ajili ya kulipia tozo hizo. Vituo vya kulipia ni Mwenge, Kibo Complex, Namanga, Bunju, Tegeta na Mikocheni. Tafadhali lipa tozo kwa wakati kuepuka usumbufu. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, na ofisi zitakuwa wazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mtazamaji, unaendelea kutazama habari kutoka hapa Channel 10, kile kilicho bora. Na sasa karibu tupate tondoti wa habari za kimataifa. Tunaambiwa mapigano mapya yamezuka kati ya waasi wa M23 na wanamgambo hasimu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Duru za eneo hilo zimeeleza kuwa mapigano hayo yalizuka jana kwenye eneo la Tongo katika mji wa Rutshuru huko Kivu Kaskazini. Dominic aliyejitangaza kuwa jenerali wa kundi la wanamgambo la CMSFDP pia amethibitisha kuhusu mapigano hayo na amesema wapiganaji 13 wa M23 wameuawa. Msemaji wa muungano ya makundi yenye silaha Jules Mulumba amesema wameamua kupigana ili kuhakikisha nchi yao haiingiliwi kutoka nje na kamwe hawatokubali kuwa watumwa. Na shirika la waandishi wa habari wasio na mipaka RSF limesema takriban waandishi wa habari 1700 wameuawa duniani kote katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Katibu mkuu wa RSF Christophe Dorile amesema waliouawa ni wale waliojitolea maisha yao kwa ajili ya kukusanya taarifa, kufanya tafiti za kupata ukweli na shauku yao ya uandishi wa habari.
Kwa mujibu wa RSF, Iraq na Syria ni miongoni mwa nchi hatari kufanya kazi kama mwandishi wa habari, ambapo jumla ya waandishi wa habari 578 wameuawa kwenye nchi hizo katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Mwisho wa habari za kitaifa na kimataifa, ulikuwa nami Emmanuel Mwakapotela, na katika upande wa lugha ya alama ni Omega Julius.